Huyu Lazaro, huyu Lazaro tunamsoma kwenye maandiko, sio maisha ya mtu wa Mungu ambao unaweza ukayaiga.
This Lazarus, this Lazarus, we are reading him in the scriptures. It's not the life of the people of God which you can copy from.
Utaiga kwa Lazaro kitu kimoja tu,
You'll copy from Lazarus one thing, holiness.
utakatifu. Lakini afya huwezi kumwiga Lazaro.
But health, you cannot copy Lazarus.
Utamtafuta mtu anaitwa Daudi, utamtafuta mtu anaitwa uchumi, huwezi kumwiga Lazaro.
You look for a person called David. Economy, you cannot ask Lazarus.
Utamtafuta mtu anaitwa Suleiman, utamtafuta mtu anaitwa Yusufu,
You'll call somebody called Solomon. You'll find somebody called Joseph.
utamtafuta mtu anaitwa baba yetu Ibrahim.
You look for our father Abraham.
Lakini huyu Lazaro huwezi kuiga kitu, utaiga utakatifu tu.
But this Lazarus, you cannot copy anything. You'll only take holiness.
Mimi nataka watu waige kitu kwako, waige utakatifu kwako,
I want people to copy something from you, to copy holiness from you,
Amen.
waige afya kwako, waige uchumi ulionao,
to copy health from you, to copy the economy that you have,
waige imani yako.
to copy your faith.
Hakuna mtu angevutiwa na Lazaro, hasa watu wa dunia wakisema huyu ni mcha Bwana na amekaa kwenye mlango wa tajiri maskini, tajiri asiyemcha Mungu.
Nobody would have been attracted to Lazarus, most especially people of the world. Say this one is the he's God fearing, but he's sitting on the gate of the rich who does not worship God.
Nani anavutiwa na Mungu wa Lazaro?
Who is attracted to the God of Lazarus?
Hata mimi ingekuwa ngumu sana kuvutiwa mpaka Mungu anifundishe.
Even I. It would have been very hard for me to be attracted until God teach me.
Na ndio maana hata wakati Mungu ananiita na wakati Mungu ameniokoa ilikuwa ngumu sana, sababu mimi nilikuwa napenda mafanikio.
That's why even when God called me, while God saved me, it was very hard because I loved prosperity.
Nilikuwa napenda, sitaki umaskini.
I loved prosperity. I did not want being poor.
Alafu ananiambia niokoke, alafu ananiambia nimtumikie Mungu, wakati naona watumishi wakitembea hawana kitu.
And then you are telling me to be saved. And then you are telling me to serve God. While I see servants of God walking, they have nothing.
Yaani ukiamua kumtumikia Mungu ilikuwa ni kama umeamua kuwa maskini.
If you decide to serve God, it was like you've decided to be poor.
Wewe
Even you would have never come.
ukisema haleluya na kiatu kinasema amen.
You say hallelujah and they should say amen.
Inakusaidia haleluya kabla hatujasema amen, kiatu kinasema amen.
It helps. Before people say amen, they should also say amen.
Ingekuwa ngumu sana hata wewe kuamini.
It would have been very hard for you also to believe.
Sema amen.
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 Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Lakini ukiniona kwenye TV vipi?
But if you find me on TV, how does it look like?
Eh? Eh? Navutia au
Am I attractive or
mtu anasikia kunisikiliza?
somebody feel like hearing?
Anasikia lazima hapa kuna kitu cha maana.
There must be something important here. Yeah.
Hata kama anajiona yuko juu, lakini akiangalia gharama yenyewe ya kuingia kwenye TV moja kwa moja anajua hapa kuna kitu.
Even if he finds himself at the top, but when he looks at it, the price that goes to the TV, straight away, say that here there is something. Yeah.
Namba 2, akiniangalia nilivyovaa anajua lazima nikae vizuri nisikilize.
And secondly, when he looks at me, how I dress, say I must sit well and listen to him.
Amezoea kuangalia viongozi wa dunia wana msafara, anasikia kamwili ka bulldozer ni kadogo, lakini kanaenda na msafara.
He's used to look at they have convoy. He heard at the body of bulldozer is small, but he goes with the convoy.
Sasa huyu lazima kuna kitu, ngoja nisikilize.
This must be something with him. I must listen to him.